Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Karibu tena katika kipindi kingine siku ya leo Alhamisi, asubuhi ambayo Mungu ametupatia iliyo njema sana machoni petu na machoni pake pia. Lakini ni siku ambayo Mungu hajakupatia kwa hasara, anatamani uitumie kwa faida vile ambavyo amekusudia yeye. Basi kwa majina mimi naitwa Padre Meshack Nyerere Pius, namtumikia Mungu katika kanisa Anglican Tanzania, Diocese ya Dar es Salaam, na kupata neema ya kushiriki na ninyi ujumbe wa neno la Mungu kupitia St. Alban's TV. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika chaneli hii, basi nikuombe sana uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata mafundisho haya ya kujenge kimwili, kiroho na kiakili pia. Lakini hili pia litakujenga hata kiuchumi, kwa sababu kupitia maandiko matakatifu ndipo tunajifunza maarifa yote yahusuyo Mungu na yahusuyo maisha yetu ya kibinadamu. Basi kabla sijaanza, niombe na wewe. Bwana Yesu, tunakushukuru tena kwa kutupatia siku nyingine ya leo. Ni siku ambayo imejaa neema na baraka nyingi sana. Lakini nakuomba kwa ajili ya mpendo huyu ambaye ametenga muda wake sasa akusikilize wewe, ajifunze kutoka kwako, lakini Mungu ayafanye yale yote ambayo unamwamuru kupitia maandiko kwa matakatifu. Anza nasi ufululize pamoja nasi, na kwa neema yako malize pamoja nasi. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Watu wa Mungu, niwakaribisha sana katika mwendelezo wa mafundisho ambayo tumekuwa nayo toka jana Jumatano na leo Alhamisi. Na jana tumeishia sababu ya tatu ambayo ni sababu zinazomfanya mtu aone kama hajajibiwa maombi yake. Na katika tumejifunza kwa habari ya kuomba kitu nje ya mapenzi ya Mungu, sababu hiyo ambayo inafanya mtu usijibiwe maombi yako. Tumejifunza jana kwa habari kuomba vibaya, kwa kuomba vibaya. Kuomba kwetu vibaya kunatufanya tusijibiwe maombi yetu. Lakini pia tukajifunza kwa habari ya dhambi. Dhambi imekuwa kikwazo kwetu ambayo inatufanya Mungu ashindwe kujibu maombi yetu. Lakini leo ni kuto kuambatanisha maombi na sadaka. Na kuna vifungu vingi sana na mnavijua, mmevisoma vifungu kwa habari ya dhabihu. Leteni zaka iliyo kamili, mtolee Mungu dhabihu, sijui nini, vitu vingi sana ambavyo vinajaribu kuelezea kwa habari ya kumtolea Mungu. Na hapa naposema kutoambatanisha maombi na sadaka ni sababu ya kuto kujibiwa pia maombi yako. Na hapa mnielewe vizuri, hatuna maana ya kwamba unatoa rushwa kwa Mungu. Sadaka imekuwa sababu ya kujibiwa maombi, na tuna mifano mingi sana. Na hapa nitatoa mifano ya watu wachache ambao tunawasoma kwenye maandiko matakatifu. Wakumbuke yule mwanamke Mshunami wa kule Sarepta, utapata habari zake. Na ili uweze kupata habari zake ni kuombe sana, ifanye Biblia yako kuwa rafiki kwako, ujue habari hizi ambazo naeleza hapa. Yule mwanamke kule Sarepta, utajua habari zake za namna ambavyo alipomtolea Mungu sadaka, ni kitu gani alikipata. Lakini pia mkumbuke Ibrahim alipomtoa Isaka, ni kitu gani ambacho kilimpata. Yaani maana yake alipotoa alibarikiwa, alipotoa alipata zaidi ya kile ambacho alikitoa. Mkumbuke Elia alipokuwa anashindana na manabii wa Baali, alitumia sadaka kama kigezo cha kumfanya Mungu adhihirishe, yani adhihirishwe mahali pale, adhihirike mahali pale. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tunaposema kuambatanisha maombi na sadaka, ina maana kubwa kiroho, lakini pia ina maana kubwa katika maisha yetu ya uhalisia. Lakini mfano mzuri tu, sadaka hii haiko tu upande wa kanisani. Na kanisani ashukuriwe Mungu kwa sababu Mungu ni wa neema, na ndiyo maana tumekuwa tukienda muda mwingine kimazoea. Lakini hata wapagani huko, mitaani huko, wanaokwenda kufanya matambiko, tumeshuhudia watu wanatoa makondoo, wanatoa mambuzi, wanatoa kila kitu ambacho wanaweza kufanya. Kwa hiyo sababu ya kuto kuambatanisha maombi na sadaka imekuwa ni kikwazo pia kwa Mungu, watu wengi kushindwa kujibiwa maombi yao. Na hiyo ni kwa sababu watu wameshaaminishwa vitu vya tofauti. Watu wameshadhulumiwa kwa sababu walitoa mahali ambapo hawakutakiwa kutoa. Ishu sio sadaka tu, umeitoa wapi, katika madhabahu gani? Kwa sababu sio kila madhabahu inaweza ikaleta majibu ya sadaka uliyoitoa. Mfano, wewe ni Mkristo mwaminifu, unamtumikia Mungu, imani yako ni mbele za Kristo, lakini unasema unakwenda kutoa sadaka katika madhabahu ya wachawi, madhabahu ya waganga wa kienyeji, alafu unasema nimetoa sadaka yangu na uwezo kufanya mambo yako. Unategemea kupata majibu gani?
Kwa hiyo tunaposema sadaka tunaambatanisha pia sadaka na madhabahu. Ni madhabahu gani ambayo inakwenda kunena juu ya sadaka ulionayo? Kwa hiyo kipengele cha kutokuambatanisha maombi na sadaka kilikuwa ni kipengele cha 4 kwa siku ya leo. Ilikuwa ni mwendelezo wa vile vipengele vya jana ambavyo tumejifunza. Lakini na hapa pia unaweza ukasema mbona kuna kipindi Mungu amenijibu hata bila kutoa? Ni kweli. Lakini pia nataka uendelee kuishi hivyo hivyo bila kutoa. Mfano mzuri tunaupata kwa Mungu mwenyewe kwa habari ya utoaji. Mungu alimtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Alimtoa mwanaye, akamtoa mwanaye. Leo hujamtoa mwanao, hujatoa chochote cha uhai wako, umetoa tu kile kidogo ambacho unacho, unasema nimetoa sana. Kajifunza kwenye maandiko, utajua waliotoa sana ni wakina nani kati ya wewe na hawa ambao tunawasoma kwenye maandiko matakatifu. Lakini sababu ya tano ni uwezo mdogo wa kubeba ulichokiomba. Uwezo mdogo wa kubeba ulichokiomba. Na hapa anaposema uwezo mdogo wa kubeba ulichokiomba, acha nitoe mfano ili uweze kunielewa vizuri. Pale nyumbani kwako, pale nyumbani kwenu una watoto watatu. Mtoto wa kwanza amemaliza form 6, ni mkubwa maana yake huyo. Mtoto wa pili labda yuko form 3, kidato cha tatu maana yake. Lakini mtoto wa tatu labda yuko darasa la kwanza. Alafu pale kwako una vifaa, una vyombo vya usafiri, una baiskeli, una gari labda, una usafiri mwingine kama pikipiki na vingine vingi. Sasa mtoto wa darasa la kwanza anakuomba gari yako aweze kuendesha, na wewe ni baba yake au wewe ni mama yake. Huyo mtoto utamnyima au utampatia? Najua jibu unalo kwamba hautampatia. Je, yule wa form 6 akikuomba hiyo gari au pikipiki aendeshe, utamnyima au utampatia? Na unajua anajua kuendesha. Ninaamini majibu unayo. Kama una roho nzuri utampatia. Lakini kwa nini huyu mwingine umempatia afu huyu mwingine umemnyima? Je, unampenda huyu mwingine kuliko huyu? Na wote ni watoto wako? Majibu ni kwamba hapana, au sio kwamba unawachukia, unawapenda wote. Sasa kwa nini umnyime huyu afu umpatie huyu? Kumbuka sababu hii inasema uwezo mdogo wa kubeba ulichokiomba. Sasa utamnyima huyu kwa sababu unajua hivi ni vya kwake tu, atakapokuwa nitampatia hivi. Nikimpatia leo huu usafiri ambao nautaka, kwanza usafiri nitakupoteza, lakini pia na mtoto mwenyewe nitamkosa. Sasa muda mwingine kuna kitu umekiomba mbele za Mungu ukawa hujakipata, ukaamua kuzira, ukamsusia Mungu. Sio kwamba Mungu hakupendi, hapana. Anakupenda, ila anajua akikupatia hicho kitu ambacho unakitaka leo, hautaweza tena kuendelea kusurvive katika maisha haya. Hautaweza tena kuendelea kuishi katika nafasi ulionayo, kwa sababu anajua atakuwa ameshakupoteza. Kwa hiyo kuna kitu ambacho hujakipata leo, sio kwa sababu Mungu amekunyima, sio kwa sababu Mungu hataki akupe, ila anakupenda, anasubiri kuna wakati wako unakuja, atakupatia kile kitu. Atakupatia kile kitu. Mungu hataki akupoteze. Mungu anakupenda sana. Yaani anakupenda kuliko wewe unapompenda Mungu. Na Mungu sio tu kwamba anakupenda, anajali. Na katika kujali ndo huko ambako anasubiri. Anapokupa hiki kitu, anakupa kulingana na uwezo ulionao. Mfano mzuri ambao nimeutoa kwa habari ya watoto ulionao, lakini pia mfano mzuri sana tunao kwenye maandiko matakatifu kwa habari ya talanta. Mmoja alipewa 5, mwingine alipewa 2 na mwingine alipewa 1. Unaweza kufikiri kama vile Mungu ana upendeleo katika kugawa, lakini hana upendeleo. Anachokitoa na kwa mtu anayempatia, anajua anachokitoa na anajua kwa yule anayepokea uwezo wake. Kwa hiyo uwezo wako mdogo ulionao unaweza ukawa sababu ya kupata au ya kukosa. Lakini sasa hii tumezungumzia katika nyanja nyingine. Tuzungumzie kwa habari za kiroho. Umeanza siku sio nyingi kuishi maisha ya imani ulionayo. Lakini katika maisha ya imani ulionayo kuna vitu ambavyo unaviomba. Kuna vitu ambavyo unaviomba. Ni kweli Mungu anaona unavyoviomba Na ashukuriwe Mungu kwamba Mungu hana eneo ambalo anatenga haya maombi ya wale watu wasiojua kuomba yakae kule. Hapana, maombi yote anayathamini. Na ndio maana anasema njooni tusemezane, anasema Bwana. Anataka useme na yeye kwa njia gani? Kupitia maombi na kupitia neno lake. Huyu mwingine akapewa 5, mwingine akapewa 2, mwingine akapewa 1. Aliyekuwa anagawa hizi talanta alikuwa na upendeleo, si ndio? Hapana. Anajua anayempa 5 uwezo wake wa kupokea 5 ulivyo. Anayempa 2 uwezo wake kupokea 2 ulivyo. Anayempa hii 1 uwezo wa kupokea hii 1 ulivyo. Anajua. Na kwa sababu anajua ndio maana akupatia. Sasa wewe uliyepewa 1 usitamani zile 5 ambazo amepewa, kwa sababu kila baraka inayokuja inakuja na baadhi ya vitu. Unapoanza kupokea baraka zako za mwaka 2024, lazima pia ujiandae kupokea ulinzi ili Mungu aweze kulinda hizo baraka zako. Unapotamani Mungu akupatie talanta zako, vipawa vyako, lazima ujiandae kuvipokea na uwezo ulionao. Mungu akubariki sana. Natamani kwa leo tuishie katika hivi vipengele viwili ili kuona kwamba namna gani tunapaswa kuishi katika uwezo tulionao. Na muombe sana Mungu. Kama hauna uwezo mzuri wa kiroho, na inawezekana ikawa kikwazo cha kushindwa kupokea miujiza yako. Inawezekana ikawa kikwazo cha kushindwa kupokea majibu yako. Sasa muombe Mungu, na mimi nitakuombea ili Mungu akupe uwezo, ili Mungu akupe nguvu, akupe mamlaka. Anapokuangalia aseme, mwanangu sasa ameshakuwa kiroho, mwanangu sasa ameshaongezeka, nikimpatia hiki anaweza kukimudu. Yaani maana yake kama anajua wewe ni mchoyo, maana yake uwezo wa kupokea bado ni mdogo. Anajua akishakupatia hii baraka itaishia kwako, haitaenda sehemu nyingine. Ndio mfano mzuri. Ila anapojua kwamba huyu mtu anajua nilivyompatia si vyake peke yake, nimempatia yeye na kupitia yeye aweze kuwa daraja kwa wengine, anajua lazima kupatie, kwa sababu anajua kupitia wewe na wengine wanakwenda kunufaika. Mungu akubariki sana, akuongezee uwezo. Mungu akubariki sana katika uwezo ambao anakwenda kuongezea sasa. Lakini kwa habari ya kutokuambatanisha maombi na sadaka, akusaidie. Baadhi ya maombi lazima uiambatanishe na sadaka ili uweze kupata majibu kwa wakati, kama ambavyo tumesema kwa habari ya yule mwanamke wa kule Sarepta, yule mwanamke Mshunami. Tumejifunza kwa habari ya Abraham na wengine wengi ambao walipotoa Mungu aliweza kufanya kitu. Acha niombe kwa ajili yako, ili unapofanya maombi, baadhi ya maombi ambatanisha na sadaka yako, sema neno, ili unapoomba uangalie uwezo ulionao wa kuomba, uwezo ulionao wa kupokea, ili Mungu aseme nawe kupitia jambo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watoto wako hawa ninaweka mikononi mwako, wanapoendelea kuishi katika maisha haya ambayo Mungu amewapatia, wape nguvu, wape neema, wape mamlaka na uwezo wa kubeba vile ambavyo Mungu anaviomba. Inawezekana kuna muda ameomba mambo makubwa sana, lakini uwezo ulionao sio kuweza kuyapokea hayo mambo. Na kuomba kwa neema yako Mungu wape huo uwezo ili waweze kuyamudu yale ambayo Mungu anayaomba. Wapatie nguvu, wapatie kibali, wapatie uwezo wa kutambua kwamba kuna maombi ambayo Mungu wanahitaji kuambatanisha na sadaka, na sio kwamba wanakuhonga, ile ni kwa sababu tu ya kuonyesha unyenyekevu na shukurani mbele zako Mungu. Sasa Mungu wabariki wanapokwenda kwenye majukumu yao, watangulie, wapiganie. Kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mbarikiwe na Kristo.